Sasa hivi vyombo vyetu vya habari, wanayanga ambao wako sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wamekusikiliza vizuri na watakuwa wanasubiri hatua ambazo umezisema ziweze kwenda kwenye utekelezaji. Ndugu zangu waandishi wa habari, mkutano huu umegawanyika kwenye pande mbili. Kuna pande ya kwanza ya ufafanuzi wa jambo hili ambalo limeibuka jana kwenye mitandao ya kijamii, lakini upande wa pili ni ripoti sasa ya timu yetu ambayo nitakuja kuitoa mimi. Kwa hiyo tumalize kwanza hii session ya kwanza kwa mimi kuruhusu nafasi kwenu ya kuuliza maswali. Tutapokea maswali yasiyozidi matatu kwa ajili ya kufunga huu mjadala wa kwanza, alafu twende kwenye mjadala wa pili. Kwa hiyo nakaribisha maswali. Nianze na mkono wangu wa kulia alafu nitakuja huku. Irene, karibu.
Asante sana. Naitwa Irene Kilango, natokea Bongo TZFM. Ningependa kufahamu kitu kimoja. Wakati unazungumza Ally Kamwe pamoja na wakili wa Young African, natamani kufahamu scenario hii ilianza lini ama lini nyinyi wenyewe mlipewa taarifa rasmi, kwa sababu hata jana taarifa hii ilikuwa imezua mtafaruku mkubwa hata kwa mashabiki ambao walikuwepo. Kuna taarifa ambayo mlipata awali kutoka kwa mahakama ama pengine vipi?
Kama nilivyosema kwenye zungumzo langu ni kwamba sisi kama klabu ya Yanga tulipata taarifa hii mnamo tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 ndio tulifahamu ili jambo kwamba linaendelea kwenye mahakama ya Kisutu, na ndipo pale pale tulipoweza kupeleka maombi ya kupitia faili la mahakama kuweza kujua kitu gani kiliendelea na tuweze kujiridhisha ili kusudi tujue hatua gani tunachukua. Kwa sisi hatukuwa tunafahamu, kwa sababu nimesema kwamba hawa watu wali impersonate. Ilivyokuwa ikitolewa nyaraka ya mahakama ipelekwe kwa wahusika, alikuwa anaichukua mzee Abedi akidai kwamba yeye anawakilisha viongozi wote ambao nimewataja. Na ndio maana kama umeona hapa nilivyosema kwamba ni mmoja wa watu ambao wanahusika na jinai ya kufoji sahihi za hao watu waliompa, akidai kwamba amempa mamlaka ya kuwawakilisha.
Asante, twende upande wa huku sasa. Twende moja na huku. Karibu Nasibu, utakuja kwako bwana Naheka.
Asante. Mimi ndo Nasibu Mkomwa, natokea Crown Media, Crown FM na Crown TV. Na maswali kwa Patrick Simon, wakili wa Young Africans, mkurugenzi wa sheria. Na maswali kadhaa ambayo bila shaka nitakujua vizuri. Mmezungumza kuna watu watatu ambao walikuwa wanashiriki kwenye hii kesi. Na yenyewe kesi kujua hukumu, kwa maana nyie mlikuja kujua hukumu kabla ya kujua kesi ambayo ilikuwa inaendeshwa na watu watatu. Bwana Juma Ali Mwaipopo pamoja na Abed Mohamed Abed. Labda pengine nyinyi kama Young Africans, kwa nini kesi haijaja moja kwa moja kwenu na kuifahamu kama mna kesi ambayo imefunguliwa na hawa watu wawili, na mwisho wa siku mkaja kujua ama kuja kupata hukumu ambayo hiyo mmeipata mwezi wa 6 tarehe 6 kama ambavyo umezungumza? Lakini je, hayo madai yao ya kimsingi ambao wanayadai kwamba katiba ya sasa ya Young Africans haiko Rita, ni kweli katiba haiko Rita? Lakini pia swali lingine, hukumu imetoka 2023 kwa mujibu wa zile karatasi ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Nyinyi mmekuja kujua baada ya wale watu kwenda tena mahakamani kutaka, yani wanakazia kwa nini hukumu ambayo imetolewa haitekelezwi. Ombi lenu la nyinyi kuomba kwamba mkatiziwe hiyo hukumu ili mjipange upya kwa ajili ya kwenda na utetezi mpya, mnahisi itakubaliwa?
Asante sana ndugu yangu Nasibu Mkomwa kutoka Crown Media. Nitaanza na swali lako la kwanza. Katika mienendo ya kimahakama utaweza kujua kwamba unahusika na kesi au hauhusiki pale ambapo unakuwa umepata wito rasmi wa mahakama. Na kama nilivyoambia kwamba hii kesi kwa sababu ilikuwa inafanya kama strategy, yani ilikuwa ni collusion, ni kwamba watu walikaa, ilikuwa kitoka ile samasi anashika mtu anaitwa Mr. Abeid. Mr. Abeid tayari kashatengeneza nyaraka kwamba yeye ndo anawakilisha hawa watu wote watatu.
Kwa anavyokuwa mbele ya mahakama, mahakama inamwamini kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umewakilishwa, kumbe sio mtu ambaye ni halali ameteuliwa na klabu ya Yanga kuwakilisha. Kwa sisi kama klabu ni ngumu kujua, kwa sababu sama si huwa zitangazwi kwenye vyombo vya habari unless kama watu wanakuwa hawapatikani. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga hatukuweza kujua mpaka tulivyoweza kujua tarehe 10 mwezi wa 6. Lakini swali la pili umesema madai yao kama ni ya msingi. Ndugu zangu, niwaambie ukweli kwamba katiba zote za taasisi za michezo hazisajiliwi RITA. Katiba zote zinasajiliwa chini ya Baraza la Michezo la Taifa, na wao ndio wana mandate ya kukubali au kukataa kusajili katiba. Na katiba ya mwaka 2010 sisi ndio tumeikuta wakati tunaingia kwenye uongozi, na tulivyokuta tulienda kuchukua nakala yetu ambayo iko certified kutoka kwenye Baraza la Michezo la Taifa, na ile katiba ndio inayotambuliwa mpaka huko RITA. Kwa hiyo hiyo katiba iko halali na inatambulika na inatumika mpaka pale tulivyoweza kubadilisha tukawa na katiba ya mwaka 2021. Swali lako la mwisho ni kama maombi yetu yatakubaliwa. Yes, kwa hoja za msingi ambazo nimezitoa kwamba kulikuwa kuna kugushi sahihi, kulikuwa kuna udanganyifu, kulikuwa kuna collusion. Tuna imani mahakama itatenda haki, kwa sababu mahakama inatenda haki baada ya kuwa imesikiliza pande zote mbili, na mtu yeyote atakayeweza kuwa na hoja zenye mashiko basi anatendewa haki na mahakama. Na sisi tuna imani na jopo letu la mawakili kwamba hoja zetu zina mashiko na hakuna mtu anaweza akasimama kuzijibu. Hivyo basi tuna imani 100% kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itatutendea haki.
Sawa. Na heka.
Simon, kwa procedure za kimahakama, mtu anapofungua kesi huwa anapewa, kuna summons ya kuitwa mahakamani ambayo kwa taasisi kama Yanga inapaswa kusainiwa na kugongwa muhuri wa klabu kwamba imepokelewa. Hili likoje? Lina usalama gani? Na je, haumuoni kwamba inawezekana wapo kina Juma Abedi wengine ambao walikuwa wana save kwa maana ya klabu kwa kusaini nyaraka za klabu kwamba imepokelewa?
Asante sana ndugu yangu Naeka. Nadhani kama umenisikiza vizuri, hicho ni kitu cha nne kwenye findings ambazo sisi jopo la mawakili tuliweza kuligundua baada ya kuwa tumeweza kupitia lile faili la mahakama. Finding ya nne tumesema kwamba tulichokigundua hapakuwa na wito wowote ambao umesainiwa na klabu ya Yanga kupokelewa, ila tulichogundua kwamba nyaraka zote ambazo zimekuwa zikitoka, kwa sababu mtu anayepeleka kesi mahakamani ndio huwa anapewa nyaraka zote, bwana mpelekee mtu naye mdai. Kwa hata ikitoka summons anapewa yule mtu aliyekupeleka mahakamani, mpelekee yule bwana anayefanyaje, anayekudai. Kwa sababu nimesema ilikuwa ni collusion, huyo mtu alikuwa ileti klabuni anayepeleka kwa bwana Abedi. Bwana Abedi anaisaini, amepokea, akijiwakilisha kama yeye ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Yanga, na akijiwakilisha kama yeye ndio mwakilishi wa Mama Fatuma Abedi Karume, na yeye ndio mwakilishi wa Mzee Jabir Katundu. Kwa maana yake akipokea akasaini, mahakama inakuwa haina doubt, inasema hichi kitu ni halali na endelea na kesi. Na ndio maana kesi walipokuwa wakiendelea wamefanikiwa kupata hukumu walioipata. Sawa jamani.
Sawa. Ali Mzuri, swali la nne, labda tutachukua swali la tano la mwisho kwa Msabaha. Karibu.
Sawa, naitwa Ali Mzuri, natokea Daily Sport. Swali langu, Bwana Simon, umesema mtaiomba mahakama ikupeni muda ili muweze kuipitia vizuri kesi yenu. Anataka kufahamu wakati huo muda ambao mnauomba, rais wa Yanga pamoja na timu yake kwa ujumla watakuwa wapo bado madarakani au watatoka madarakani ili kupisha hiyo nafasi ambayo mmeiomba?
Sisi tumeomba kwa sababu kama nilivyowaambia hii kesi imetoka toka mwaka 2013. Maana yake tuko nje ya kuomba mapitio au kukata rufaa. Kwa hiyo tulichokiomba ni kuongezewa muda, ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya siku moja, tutaitwa, tutasikiliza na muda tutapewa. Na tutakapopewa muda moja kwa moja tutaweza kuomba mapitio na maamuzi haya yataweza kubatilisha. Lakini kwa sasa hivi uongozi wa klabu ya Yanga wala hauna shida yoyote ya uhalali wake, kwa sababu hawa watu kikubwa technical wanachokidispute, wana dispute sana sana uhalali wa baraza la wadhamini, kwa sababu Engineer Hersi Said sio mjumbe wa baraza la wadhamini, yeye ataendelea kutekeleza majukumu yake pamoja na kamati ya utendaji. Na kingine ambacho labda ningependa nikusaidie tu kwa faida ya uelewa wa wanachama wote, hawa watu pia nadhani ni swala la uelewa tu, kwa sababu hata wajumbe wa baraza la wadhamini hawachaguliwi na mkutano mkuu kama walivyoenda kui mislead mahakama.
Wajumbe wa baraza wa wadhamini wanateuliwa na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo basi hata hawa walichoenda kukiomba ni kitu ambacho hakipo. Sawa jamani, kwa hatuna wasiwasi wote kwamba viongozi wetu watabaki kuwa halali na Excom yetu ndio wana mandate ya kuwateua wajumbe wa baraza la wadhamini, na hawa wajumbe wa baraza la wadhamini waliteuliwa na kamati hiyo hiyo ya kamati ya utendaji. Kwa hiyo ukaenda kuomba mahakama kwamba ibatilishe wakati ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wa Excom, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo viongozi wetu watabaki kuwa halali na wataendelea kutekeleza majukumu yao. Labda kama wanachama wataamua kwamba wale mabwana wawili tuwakabidhi timu, basi tutaweza kuwasiliana na ndugu yetu Ally Kamwe awatafute, awakabidhi ofisi, sisi tutaendelea na majukumu mengine.
Nani? Njoo kayo. Basi natosha. Tena watafute. Asante sana Simon Patrick kwa maelezo. Msabaha. Bana, karibu, karibu.
Amenifilisi swali langu, endelea kama. Amenifilisi swali langu.
Amekufilisi eh? Nondo zimeshiba. Lakini mimi pia nipo, unaweza ukaleta maswali hapa.
Atakuja kwako kama, endelea.
Lete maswali sasa hivi kabla hatujakwenda na ajenda nyingine. Una swali lingine?
Hapana, endelea kwanza.
Baki toka jana leo asubuhi mmekuwa mnaendesha ajenda kwamba wazee wa Yanga wamefanya hivi, wazee wa Yanga wamefanya hivi. Wazee wenyewe ndio hawa hapa. Hawana lolote katika yote mliyosema. Wao kauli yao, direction yao ni uongozi walioweka madarakani. Bana wazee sio wazee hivi, wazee hivi, hawa hapa. Wako na sura zenye nuru, wanatabasamu na wametamka. Nimekusikia mzee Msumi asubuhi umesema huyo bwana Juma nani huyo? Huyo sio mzee, ni kijana. Hajafika level ya kuwekwa kwenye wazee. Kwa hiyo karekebisheni. Maana toka jana mna trend na wazee tu, wazee hawa hapa. Na hivi nimewaombea tu msamaha, lakini wazee nao waliuliza hawa kina nani hao. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili jambo nafikiri mwanasheria amelizungumza vizuri na ametoa ufafanuzi mzuri na hatua zipi zinafata kama club baada ya ufafanuzi huu. Naamini kutoka hapa tutakuwa tumeelewa vizuri. Na tuko tayari sasa kwenda kuhabarisha umma nini ambacho Young Africans imewaitia. Tunafunga sasa kurasa hii. Tunafunga. Ndio maana nikatoa nafasi kama kuna mtu ana swali, kuna hoja ulisikia na wapi na wapi, tumalize. Tukienda kwenye taarifa za timu tena ukinirudisha kwenye madrums unanichanganya. Unaelewa eh? Ukifika kwenye taarifa ya kumzungumzia Chama Aziz Ki ukanirudisha kwa Magoma unatia stress. Tumalizane kwenye hili swala. Msabaha, lete maswali yako ya mwisho.
Kwa Mheshimiwa Simon hapo. Bana, CAF, FIFA hawaruhusu mambo ya mipira kuwekwa mahakamani. Lakini hili limeshaenda mahakamani na nyinyi mmejipanga kwenda kulijibu. Kujiinvolve huko mahakamani, hamuoni kwamba inahatarisha status zenu, wanachama wenu TFF huku na kwingine?
Ndugu yangu Msabaha, ni uko sahihi kwamba kwa mujibu wa taratibu za kimpira masuala ya migogoro ya kimpira hairuhusiwi kwenda kwenye mahakama za kawaida kwa sababu kunakuwa kuna channel au proper platform za kusikiliza masuala ya kimpira. Lakini hiyo ni general rule. Kuna masuala ambayo mahakama za kawaida hazizuiliki. Swala la kwanza ni swala la kikatiba. Kesi yoyote ya kikatiba haihusiani na swala la kimpira. Kwa hiyo platform pekee yenye mamlaka ya kusikiliza ni mahakama ya kawaida ambayo ni mahakama kuu, na sio hata mahakama ndogo ya Kisutu, mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu. Ni mahakama kuu pekee ndio ina mandate ya kusikiliza masuala ya kikatiba. Na cha pili ameuliza kuhusu kama wakisikia hawatakuwa na shida. Na cha pili ambacho kinaweza kikakuruhusu kwenda kwenye mahakama za kawaida ni pale ambapo kunakuwa kuna masuala ya kijinai. Kama hapa imetokea forgery, tribunals za mpira hazihusiani na haya masuala ya forgery na masuala ya criminal cases. Haya yote yanaenda kwenye mahakama ya kawaida. Lakini hata wakisikia hii ni special case, kwamba hili ni swala la kikatiba, haihusiani na masuala ya mpira. Ndio maana muona Wanaodaiwa pale ni baraza la wadhamini ambao wao hawahusiani na mpira, wale wanahusiana na administration za mali za klabu tu, ikiwemo na timu ya mpira, lakini haihusiani na masuala ya mpira kabisa. Kwa hiyo hata FIFA wakisikia hawatakuwa na shida na sisi, kwa sababu wanajua ni masuala ya kikatiba yako ndani ya mamlaka ya mahakama za kinchi. Nadhani tumemaliza maswali.
Tayari ushamaliza wewe.
Asanteni sana jamani, niwatakie siku njema.
Toa fursa ya mwisho. Pumzikeni sasa.